Linapatikana wapi na lilikuwa nini? Sanduku la Agano ni sanduku ambalo linajulikana kwamba Mungu alikuwa amewapa watu wa Israeli, lakini baada ya kuwa amepewa watu hao, liliendelea kufanya maajabu. Sanduku kama sanduku, nasi ndani ya JuaZaidi kaa nasi kwa ajili ya kujuzwa makala hii ambayo ni ya kusisimua. Na unachokiona hapo mbele yako ni mfano tu wa sanduku la agano ambalo wana wa Israeli waliambiwa watengeneze na Musa akiwa nyikani, wakitoka Egypt kule ambapo walikuwa ni watumwa au Misri tunaweza kusema hivyo, na wakielekea Promised Land au nchi ya ahadi. Sanduku hilo lilikuwa ni kama boksi la mbao lililotengenezwa na aina moja ya mbao inayoitwa acacia wood. Acacia wood ndiyo aina ya mti wa sanduku hilo, iliyofunikwa na dhahabu. Kila kulipokuwa na mlango, mlango wake ulikuwa na dhahabu, na lilikuwa na urefu wa mita 1.15 mita hizo, lakini upana wake ulikuwa ni 0.7 meters au ni mita 1 kasoro, na kimo chake kilikuwa 0.7 meters au mita 1 kasoro sentimita kadhaa. Ilikuwa inabebwa na mishikio miwili mirefu ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa mbao hiyo ya akasha, ambazo pia zilikuwa zimefunikwa na dhahabu. Kila sehemu pa kushika kulikuwa kuna dhahabu. Juu ya sanduku kulikuwa na makerubi wawili waliokuwa wamegeukiana, mabawa yao yakiwa yamegusana. Upeo au uwepo wa Mungu haukuwepo ndani ya sanduku, la hasha, bali ulikuwa juu yake katikati ya hao makerubi. Na ndani ya sanduku kulikuwa kuna vitu tutakujuza ndani ya makala hii. Uwepo wa Mungu juu ya sanduku hilo ulikuwa kama nuru. Kuhani mkuu alipaswa kufunika macho yake alipokuwa akiingia kuona sanduku hilo, na ilikuwa asione nuru hiyo, maana imeandikwa katika kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 20 kuwa hakuna mwanadamu anionaye na akaishi. Hicho kinapatikana katika Kutoka. Lakini kila alipokuwa akiingia kuhani huyo, lilipokuwa sanduku ambapo ni patakatifu pa patakatifu. Hapa ndipo ambapo Mungu alipokuwa akionana na Musa. Sanduku hili lilikuwa likibebwa na wana wa Walawi peke yao, hakuna mwingine aliyeruhusiwa kulishika wala kugusa wala kulipeleka sehemu. Yeyote aliyethubutu kulishika au kuligusa, papo hapo alikuwa anafariki au anakufa. Hao makerubi wawili wanawaashiria utukufu wa Mungu. Ndani ya sanduku kulikuwa na vitu, na vitu hivyo ambavyo vilikuwa ndani ya sanduku hilo ambalo ndio lilikuwa la agano, lililokuwa la maajabu. Hebu angalia, kitu cha kwanza kabisa ambacho kilikuwemo ni mawe mawili yaliyokuwa yameandikwa amri 10 za Mungu. Mawe mawili aliyopewa Musa kwa ajili ya kupeleka kwa wana wa Israeli waweze kujua sheria za Mungu, kanuni za Mungu na maisha ya binadamu pale anapokuwa anakaa chini ya sheria za Mungu. 10 hizo ambazo wasomi na wanaopenda kusoma Biblia wanazikuta amri hizo 10. Lakini kitu cha pili ambacho kilipatikana ndani ya sanduku hilo ni fimbo ya Aroni iliyoota maua, fimbo ndefu tu ambayo Aroni alikuwa akiitumia. Kitu cha tatu ambacho kilipatikana katika sanduku hilo la agano la maajabu ni kitu hiki hapa ambacho kilikuwa ni chombo cha dhahabu, na chombo hichi kilikuwa kimejaa mana waliokuwa wanakula wana wa Israeli wakati wakiwa nyikani, safari yao kutoka Egypt kuelekea nchi ya ahadi au Promised Land. Kulifika wakati wakapewa mana kama chakula. Mana hii ndiyo ilikuwa ndani ya chombo ambacho kilikuwa ndani ya sanduku hiyo. Vitu hivyo vitatu ndivyo vilikuwa vikisheheni sanduku hilo, lakini unaambiwa kuwa utukufu wa Mungu ulikuwa hapo juu.
Tutakujuza zaidi. Kumbuka upo ndani ya JuaZaidi na usisahau kusubscribe hapo. Sanduku hilo lilikuwa linakaa patakatifu pa patakatifu, chumba cha ndani kabisa katika hekalu la kukutania. Aliyekuwa anaruhusiwa kuingia mahala hapo lilipokuwa sanduku hilo ni kuhani mkuu, na alikuwa anaruhusiwa kuingia mara moja tu kwa mwaka. Kabla ya kuingia mkuu au kuhani kuingia patakatifu pa patakatifu, alikuwa ni lazima aingie na damu ya mwanakondoo kwa niaba ya dhambi za yeye mwenyewe, maana hawezi akakaribia sanduku na utukufu wa Mungu ulipokuwa pale akiwa na dhambi, lakini vile vile kwa ajili ya uponyaji wa dhambi za wana wa Israeli kwa msamaha wao. Sanduku la agano lilikuwa ndani ya hekalu lililojengwa na Solomon mpaka hekalu hilo lilipokuja kuvunjwa mikononi mwa utawala wa Babylon ukiongozwa na mkuu au mtawala Nebukadneza. Kilichotokea kwa sanduku hilo hakijulikani mpaka sasa, ingawa haiwezekani kuwa lilichukuliwa na majeshi ya Babylon kama vilivyokuwa vimechukuliwa vyombo vingine vya hekalu, kwa sababu katika listi ya vitu vilivyochukuliwa sanduku hilo la agano halitajwi wala halikuwahi kuguswa wala hata kutajwa na mtu yeyote, au wa Babylon au wa Israeli. Israeli hata mmoja hajui na yeye lilielekea wapi. Kulingana na baadhi ya vyanzo vya habari hii kuhusiana na sanduku hili hapa la maajabu la agano, inasemekana kuwa Mfalme Josia, mmojawapo wa wafalme wa mwisho kutawala enzi za hekalu la kwanza, kutokana na unabii uliokuwa umetolewa, alijua kuwa Jerusalemu itavamiwa na Babylon, akalificha sanduku la agano. Alipolificha sanduku imekuwa kitendawili, maana hakuna ajuae. Na chanzo kingine cha habari kinasema kuwa Mfalme Solomon alionyeshwa kuwa hekalu litakujwa kuvunjwa na majeshi ya Babylon, na Babylon kabla hawajaja kuvunja. Kwa hiyo akaandaa pango karibu na bahari ya Shamu au Dead Sea kama inavyoitwa, ambapo Josia akaja kulificha sanduku hilo la agano. Na pia inasemekana Nabii Jeremia au Jeremiah alificha sanduku chini ya hekalu lililojengwa na Solomon. Na hata kuna tetesi kuwa hapa nchini Tanzania kwenye misitu ya Monduli kuna chombo chenye mfano wa sanduku la agano ambacho kiliachwa enzi za utawala na majeshi ya Ujerumani enzi za ukoloni, na inasemekana kuwa chombo hicho kina miujiza na mambo ya ajabu mengi ya ajabu ambayo hajawahi patikana kutokea bila sanduku hilo ambalo linasemekana yawezekana, lakini hakuna ambaye amewahi kuthibitisha kwamba ndilo hilo. Na ikumbukwe kwamba hapa Tanzania wengi hawajui, vipo vingi sana ambavyo vinasemekana kuhusiana na nini, kuhusiana na vitu vingi ambavyo vilitumiwa na watu hao, kuwezekana kwamba vilitua hata hapa nchini Tanzania.